Yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Basi bila kukawia, tuingie katika neno la Mungu.
Roho yangu na iku
Without taking time, let's go to the Word of God.
Leo tunataka kuzungumza kwa sababu tuhimizane katika maombi.
Let's encourage each other about our visions.
Leo nataka tuzungumze kuhusu maombi.
Oh, about prayers.
Amen.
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 Kwa sababu watu wengi wanakuwa wakichoka kwa sababu ya maombi.
A lot of people are tired because of prayer.
Lakini tunashindwa kutambua na kujua kwamba maombi ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya Mkristo.
But we're failing to recognize that prayer is a big thing in the life of a Christian.
Maombi ni silaha yetu.
Prayer is our weapon.
Hata Yesu Kristo alipokuwa na mitume,
Even Jesus Christ was with his disciples.
Yesu Kristo alikuwa akiwahimiza sana kwa sababu ya maombi.
Jesus Christ was encouraging them to all the time because of prayer, about prayer.
Lakini wakati ulimwengu na wakati tunapoishi siku nyakati hizi,
But now the time we're living in now,
inatubidi Wakristo tuamke kwa sababu ya maombi.
we need to be awake about prayer.
Kwa sababu kupitia maombi ndiyo silaha yetu inaweza kumpiga shetani.
Because through our prayer is our weapon that can whip the devil.
Lakini pasipo kuomba
But without praying,
hauwezi kumshinda shetani.
you're not able to overcome the devil.
Jua kwamba tunajikuta wakati wa corona.
Know this, that the time of Corona,
Wakati corona ilianza hapa, ninafikiria kwamba hiyo wakati Yesu Kristo angekuja,
when the COVID started here, I think if Jesus Christ came at that time,
kila mtu angenyakuliwa.
a lot of people would have gone to heaven.
Kwa sababu kila mtu alikuwa mbele ya presence ya Mungu.
Because everybody was in the presence of God.
Tulikuwa tunafanya maombi ya online.
We used to do the online prayers.
Ulikuwa unajikuta katika maombi unasikia watu wako wengi katika maombi.
You find a lot of people in the online prayers, there's a lot of people there.
Lakini wakati hali ilibadilika,
But when the time changed, the atmosphere changed.
watu hawapatikani tena katika maombi.
People stopped coming to prayers.
Watu waliingia katika distraction.
They went to distraction.
Watu wanafahamu kwamba imekwisha.
They thought it's done.
Na ndiposa watu wakuwe machocho sana.
That's why people have to be very, very, very careful.
Na wakati Biblia inatuambia kwamba wakati Yesu atakuja,
The Bible says when Jesus comes,
itakuwa wakati watu watakuwa wanazubana katika distraction.
people are going to be occupied, are going to be distracted by business.
Hivi hivyo tu.
Just like this.
Wakati corona ilikuja, watu waliamka katika maombi.
When Corona came, people were awake to prayer.
Watu walimtafuta Mungu.
People were seeking God.
Watu walimsogelea Mungu.
People came close to God.
Lakini hapa tulisikia tu watu kidogo wanasema tu watu watoshe wa mask.
But we just said a little bit like you can remove it's okay to remove your mask.
Hii manyumba za makanisa, manyumba zimefunguliwa za kuingilia.
That a lot of doors, a lot of public places are open to go.
Watu wakaona tayari mambo yamekwisha.
People thought, oh, everything is done, the corona is done then.
Na watu wamelala katika maombi.
And people become sleepy in prayer.
Amen.
Amen.
Lakini nataka kuhimiza wewe Mkristo uko hapa katika siku ya leo.
I want to encourage you, Christian, you are here today.
Usiache maombi.
Don't stop praying.
Maombi ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu.
Prayer is very important in our lives.
Kichwa chetu cha siku ya leo, Mkristo inatupasa kusali siku zote.
Our topic for today, Christian, it's important for us to pray every day.
Mkristo anastahili kuomba siku zote.
A Christian, it's important for you to pray every day.
Nikiuliza swali hapa,
If I ask you a question,
mtu anauliza tu jirani yake, ni wakati gani siku yako ya mwisho ya kuja kwa maombi kwa wakati gani?
ask your neighbor, when is the last time? When was the last time you came to prayer?
Wakati gani siku yako ya mwisho ya kuja katika maombi?
When was the last time you came to prayer?
Tukiulizana maswali hapa utapata kuna watu kwa mwaka
If you ask people, you're going to find some people it's been a year, they don't come to prayer.
hawakuja katika maombi. Jua wakati unapokuja katika maombi, unakuja maombi kujiombea wewe mwenyewe.
No, if you come to prayer, you come to prayer to pray for yourself.
Unaombea kwa sababu ya familia yako.
You pray for your family.
Unaombea kwa sababu ya mahitaji ambayo unayo.
You pray for the requests you have.
Na pia tunaombea kwa sababu ya kazi ya Mungu.
And we also pray for the work of God.
Kazi ya Mungu inahitaji maombi.
The work of God needs prayer.
Kwa sababu bila kazi ya Mungu, bila maombi, hakuna kazi yoyote inaweza kufanyika.
Because the work of God without prayer, there's no work that can be done.
Kama Papa Christian Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza.
First Thessalonians
Wathesalonike wa kwanza 5:17.
1 Thessalonians 5:17.
Wathesalonike wa kwanza 5:17 inasema hivi:
1 Thessalonians 5:17 says this.
Ombeni bila kukoma.
Pray without ceasing.
Amen.
Amen.
Ombeni bila kukoma.
Pray without ceasing.
Hapa neno la Mungu lilikuwa linamaanisha,
The word of God means here,
wala linatuambia kwamba
he said that
katika maisha yetu tuko hapa duniani,
the life we have here on earth,
lazima tuwe watu wa maombi, wala tuwe watu wa kushiriki maombi kila wakati.
it's important for us to be people of prayer. Or the people who
Tuwe watu wa kushiriki maombi kila wakati.
encounter prayer every time, or go to prayers every time.
Maombi isikatike katika maisha yetu.
Don't let prayers be cut off in your life, from your life.
Maombi isikutoke wakati ungaliki hapa duniani.
Don't let the prayer life come off from you while you're still on earth.
Kama ungaliki hapa duniani, ni lazima uwe mtu wa kuwa mtu wa maombi kila wakati.
If you're still here on earth, it's important for you to keep praying, to be a prayerful person.
Maombi ikatike wakati unaondoka katika dunia.
You should stop praying when you already leave the earth.
Wakati unakufa unatoka katika dunia, ndio wakati unakuwa unaacha maombi.
When the day you die, that's when you stop praying.
Lakini wakati unajua kwamba ungaliki naishi katika ulimwengu huu,
But when you know you're still living here on earth, you're still living in this world,
unaishi katika dunia hii, ni lazima uwe mtu wa maombi, na maombi isikatike katika maisha yako.
it's important for you to be a person of prayer. And don't remove prayer from your life.
Kama wewe ni Mkristo, amen, uwe mtu wa maombi.
If you're a Christian, amen, be a person of prayer.
Hauwezi kumshinda shetani kama uko mtu wa maombi.
You cannot overcome the devil if you're not a prayerful person.
Njia yetu sisi kama Wakristo
You know why us as Christians, that's the one way to speak to God.
ya kuzungumza na Mungu ni kupitia maombi.
One way to speak to God is through prayer.
Hakuna ingine njia shortcut tunaweza kuzungumza na Mungu.
There's no other shortcut you can go through.
Lakini kama wewe hauko mtu wa kuomba, mahitaji yako unaifikishia kwa Mungu namna gani?
But if you're not the person who prays, how do you take your request to God?
Hata ya moyo wako unaiambia Mungu namna gani?
How do you tell God your desires to God?
Lakini maombi ni kitu cha maana katika maisha ya Mkristo,
Prayer is a very important thing in the life of a Christian,
kwa sababu ndiyo njia yetu ya kuweza kuzungumza na Mungu.
because that's our way of having a conversation with God.
Ndipo tunakuhimiza kila siku Mkristo,
That's why I'm making an effort to tell you, don't stop praying.
usiache kuomba Mungu. Kazi mambo tunayofanya yote inahitaji maombi.
Everything we do needs prayer.
Uwe mwimbaji unaimba, katika huduma yako ya uimbaji unahitaji maombi.
Even if you're a singer, still your ministry of singing is still in prayer.
Uwe mhubiri
Anybody.
kama Yesu tu alimjua Yesu ni Mungu, lakini alimsogelea kwa kumjaribu tu.
If even Jesus, he knew Jesus was God. He still went to Jesus and tempted him.
Sasa kifula wewe mwanadamu, shetani aangalie ukubwa wako,
So you human being, the devil doesn't see how big you are.
shetani aangalie niveau yako ya kiroho, shetani aangalie kama wewe ni mchungaji, shetani aangalie kama wewe ni evangelist, wala uko mwimbaji, wala uko mwombaji wa aina namna gani.
Doesn't look at the height of your prayer life, of your spiritual life. It doesn't care if you're a pastor. It doesn't care if you're an evangelist, or you're a singer, or you're a prayer warrior.
Shetani ile haiwezi kumtisha.
Nothing that cannot shake the devil.
Amen. Nini haiwezi kumtisha shetani?
That cannot shake the devil.
Ni kivipi shetani akuja kujaribu?
The devil still come to tempt you.
Shetani atakuja kujaribu tu.
The devil still come to tempt you.
Sio kusema kuomba sana ndio kufanya shetani akimbie.
Even if you pray so much, it won't make the devil run away from you.
Wala sio kusema ndio tutakufanya shetani asiye kujaribu.
That won't make the devil not come to tempt you.
Amen.
Amen.
Luka 22, Luka mtakatifu. Luka mtakatifu 22.
Luke 14. Oh, Luke 32.
22. 22.
Luke 22.
Luka mtakatifu 12 na mstari wa 31.
Luke 22. 21.
31.
21.
Hapo kuko zile habari za Simoni.
Here we're talking about Simon. Yes.
Kuko zile habari za Simoni.
We're talking about Simon.
Yesu Kristo.
Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Wakati Yesu Kristo alienda mlimani kusali,
When Jesus Christ went to the mountain to
alikuwa
Chapter 18.
Tasoma mtumishi Agano atusomee pale kwa mikrofoni.
Brother Gano, please read for us.
Luka Mtakatifu 18
Luke chapter 18,
mstari wa kwanza hadi wa 7.
verse 1 all the way to 7.
Tunasoma Luka Mtakatifu 18:1-7 inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Amen.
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 Hii ni story Yesu Kristo alikuwa akihimiza wanafunzi wake kwa sababu wasikate tamaa katika kuomba.
This is a story Jesus Christ was encouraging his disciples to stop, to not lose heart and keep praying.
Unajua wakati unaenda nafasi fulani kuomba usaidizi,
You know when you go somewhere to go pray, to go ask for help,
unaweza kuomba usaidizi, unajikuta kwamba katika ule mtu unaenda kujigonga kwake.
you go to that person to ask for help.
Ni mtu mwenye ajali, ni mtu mwenye kiburi, ni mtu mwenye madharau,
You find a person who doesn't care. Someone who is stubborn. Is someone who looks down on people.
ni mtu mwenye hawezi tena kusikiliza
Is ignorant, doesn't want to hear you out.
kwa sababu ya cheo yake alikuwa nayo.
Because
Kwa sababu ya cheo yake alikuwa nayo.
of the heritage he has, of the authority he has.
Joseph, tayari kwa sababu Mungu atatafsiri ukakatala. Sura inatokea. Amen.
Amen.
Yesu Kristo akaambia wanafunzi wake, alikuwa iko akiwahimiza
Jesus Christ, he told his disciples this. He was encouraging the disciples about prayer.
kwa sababu ya maombi. Usikate tamaa katika kuomba.
Don't lose heart and keep praying.
Hata kama unaenda kuomba waone matokeo yoyote,
Even though you're praying and you don't see any results, don't be heartbroken.
wewe usivunjike moyo, endelea kuomba tu.
Keep praying.
Kama kuna mahali popote unatafuta, kama chochote unatafuta katika maisha,
Whatever you're looking for in life, the request you're praying for, but you don't see any outcome, don't lose heart or don't be heartbroken.
mahitaji unayoombea hauoni matokeo yoyote, usikate tamaa wala usivunjike moyo, endelea kuomba tu, endelea kupiga hodi, endelea kumuita Mungu katika maisha yako.
Keep praying. Keep knocking. Keep calling God in your life.
Amena.
Amen.
Yesu Kristo akasema kwamba palikuwa na mtu mwanamke mjane.
Jesus Christ said this. There was a widow.
Huyu mwanamke mjane alikuwa akienda kila wakati kwa mtu aweze kumpatia haki yake.
He was going to someone so he can give them his debt.
Huyu mtu, Biblia inasema hapa, alikuwa ni kama vile lawyer, ni kama vile avocat.
This woman was like a lawyer,
Kama sio kama ilikuwa ni kutribunal.
like a legal protection, a legal protector.
Na huyu Biblia inatuambia kama huyu mama mjane alikuwa anaenda kila siku kwenda kumwambia, kumlomba ampatie haki.
This widow was going to a person to ask the person to give him his legal protection.
Biblia ituambie haki alikuwa analomba tuika, kuna mtu alimdhulumu kitu fulani,
The Bible doesn't tell us exactly what he didn't give him, like exactly what he
wala kuna mtu alimnyang'anya mali yake. Biblia isemi vile.
Or the Bible doesn't say if someone steals her money or what exactly.
Lakini Biblia inatuambia kwamba alienda kila wakati kwa huyu lawyer ili ampatie haki yake.
The Bible says he was going to this lawyer to give her her own thing.
Na Biblia inatuambia kwamba huyu mkazi alikuwa mtu amche Mungu.
This widow
Hakuwa Mkristo.
wasn't a Christian.
Alikuwa haogopi Mungu.
She didn't fear God.
Alikuwa haogopi binadamu.
She didn't fear Seek, seek, search.
Tafuteni. Amen.
Amen.
Tafuteni na mtapewa.
Seek and you'll find.
Bisheni
Oh, knock and you'll be open to you.
mtafunguliwa. Ombeni nanyi mtapewa.
Pray and you'll be given.
Amen.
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 Amen. That's why this widow is asking the judge all the time.
Je, Mungu wa mbinguni
So isn't it the God of heaven, the God we serve, the God we trust in, the one who put our faith in, the one who pray day and night, doesn't he listen?
ambaye tunatumikia, ambaye tunatumainia, ambaye tunaweka imani kwake, ambaye tunamlilia usiku na mchana, je, yeye asikie? Je, atawapatia?
When he give it to you,
Inatupasa kuomba kila siku bila kukoma.
it's important for us to keep praying without ceasing.
Wakristo, msiregee katika maombi.
Christians, don't be weak in prayer.
Nyakati tunapoishi ni nyakati mzito, tunahitaji maombi.
The day we're living in is a weak day.
Pasipo maombi haiwezi kumpendeza Mungu.
Without prayer, you won't please God.
Na bila kuomba hauwezi, bila kuomba hauwezi kupata matokeo katika maisha yako.
Without praying, you won't see any result, any outcomes in your life.
Amen. Sababu nyingine ya Mkristo inatupasa kuomba
Prosperity. Another reason why as Christians we should pray
ni kutafuta uhusiano wala ushirika na Mungu.
is to have a relationship or a connection with God.
Ushirika na Mungu ni kupitia maombi ndio inaweza kutufanya ushirika na Mungu.
A relationship is through prayer that we can have a connection with God.
Kama wewe hauko mtu wa maombi au mtu kumsogelea Mungu, hakuna ushirika inaweza kuwa wewe na Mungu.
Even a person of prayer, even a person who comes to God, there's no relationship between you and God.
Lakini inabidi uwe mtu wa maombi, uwe msogelee Mungu, ndio kuwa ushirika na Mungu.
But it's important for you to be a prayerful person. Keep coming to His presence. That's why you're going to have a relationship between you and Him.
Amena.
Amen.
Biblia inatoka katika kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 8.
In James
4:8.
4 or 8, James 18,
No, 4:8, 4 to 8.
James 4 to 8.
Biblia inasema hivi, munikaribie. Tafuta hapo.
Yes, James 4:8. James chapter 4, verse 8.
Wanapapata somi hapo kama kuchanganya papa.
Whoever found it, may help us read.
Biblia inasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Amen.
Amen. The Bible says, draw near to God, and he will draw near to you. Cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Amen.
Amena.
Amen.
Biblia inasema munikaribieni nanyi nitawakaribia.
The Bible says, draw near to me, to God, and he will draw near to you.
Mtakaribia Mungu namna gani?
How do you draw near to God?
Kupitia maombi.
It's through prayer.
Kama wewe ni Mkristo ambao unatafuta uhusiano wako wewe na Mungu kuwe mzuri,
If you are a Christian, you want your relationship with God to be well.
wala ushirika wewe na Mungu, ushirika wewe na Mungu,
Your relationship with God.
lazima uwe mtu wa maombi.
Be a person of prayer.
Ukiwa mtu hauko mtu wa maombi, utakuwa uko mbali na Mungu.
If you're not a person of prayer, you might be far off from God.
Amena.
Amen.
Kama wewe hauko mtu wa maombi, itakufanya uwe mbali na Mungu.
If you're not a person of prayer, you're going to be far away from God.
Lakini wakati unasogelea maombi, inakufanya ushirika na Mungu iwe karibu.
But when you come close to prayer, your relationship gets closer.
Inakufanya uhusiano wako na Mungu iwe karibu.
You and God come close.
Amena.
Amen.
Kama wewe ni Mkristo kwa mwimbaji,
You as a Christian, if you're a singer,
lazima Lakini wakati wa matatizo
But when you have a problem, that's when you start looking for God.
ndio wakati utatafuta maombi. Wakati unakuwa na shida kufikia, ndipo sasa utatafuta maombi.
Start looking for prayer. When a problem comes to you, then you start looking for prayer.
Usisubiri shida ifike ndio utafute maombi.
Don't wait for the problem to come. That's when you start looking for prayer.
Tunapaswa kuomba kwa wakati wowote, majira uwe mabaya, majira uwe mzuri, ni lazima tutafute uso wa Mungu.
Keep praying, even if whatever you're going through is good or bad, keep praying. It's important for you to see God's face.
Ni lazima tuwe ndani ya presence ya Mungu kila wakati.
It's important to be in the presence of God every day.
Amen.
Amen.
Hiyo ni hiyo ya pili, kusema kwamba ni lazima Mkristo awe na ushirika na Mungu.
The second thing is important for a Christian to have a relationship with God.
Sijui ushirika wako wewe na Mungu namna gani?
I don't know how the relationship with God.
Unajua kuna watu wanajipiga kifua wanasema mimi na Mungu tuko sawa.
People beat themselves up and boast like me and God, we're bad, we're the same.
Anasema yeye ushirika wake na Mungu iko sawa.
Our relationship is good.
Hata kama Biblia inasema tusijije.
Even though the Bible says don't judge,
Lakini unaangalia tu mtu venye kwa moyo unasema huyu mtu unasema wewe na Mungu mko sawa kwa nini?
but you just look at the person and you know that you and God, how you guys are.
Amen.
Amen.
Ingine jambo la tatu Mkristo anapaswa kutambua katika maombi.
The third thing someone should know about prayer.
Maombi inatusaidia
Prayer helps us
ili Maombi inatusaidia ili tusiweze kutenda dhambi.
Prayer helps us to stop sinning.
Amen.
Amen.
Katika Mathayo 26:41.
Matthew 20, 21?
26 to 41.
Matthew 26, 41. Matthew chapter 26, verse 41.
Tusome Mathayo 26 41. 41. 40, Mathayo 26:41.
Matthew 26, chapter 26, verse 41.
Anasema kesheni muombe msije mkaingie majaribuni.
Says, keep watching and praying that you may not enter into temptation.
Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
The spirit is willing, but the flesh is weak.
Hapa Yesu Kristo alikuwa akihimiza wanafunzi wake.
Here, Jesus Christ was encouraging his disciples.
Na nafikiria ni hapa ndo aliwakuta kwamba wanafunzi walikuwa wamelala.
He found his disciples sleeping. That's when he found his disciples sleeping.
Wakati Yesu Kristo alikuwa akitoka katika mlima kusali,
After Jesus Christ coming from the mountains, praying, he found his disciples sleeping.
akapata wanafunzi wake wamelala. Akaweza kuwaamsha na kuwaambia kwamba waamuke kwa sababu gani hawakuweza kukesha.
He woke them up and told them this, that they should wake up.
Na Yesu akawa anawaambia kama
You tell people, let's pray, but they don't care about that.
Kazi na wewe muda,
Work takes up their time.
omba wazurezurure kwa mwingine,
It's better for them to go around and look at prayer.
wapige matelefoni, wakamate marendevu, mapapeti zingine na watu,
Be on the phone and do appointments with people, but you're wasting your time.
lakini unapoteza muda kuliko kuja katika mbele ya presence ya Mungu.
Instead of coming to the presence of God, you want to stay at home.
Unapenda kubaki nyumbani. Amen.
Amen.
Mungu anataka uwe mtu wa maombi.
God wants you to be a prayerful person.
Mungu anataka kujitosha katika hali ya kuomba Mungu.
God wants you to give yourself to prayer.
Usibakie manyumbani kila wakati.
Don't just be staying at home every time.
Unajua kama hauna problem ya kwenda kukazi,
You know I don't have any program, any plan to go to work.
kuliko kubakia kunyumba, kuya katika jengo la Bwana, mjute pamoja na wengine muweze kuomba.
Instead of staying at home, come in the house of the Lord. Unite with other people so you can pray.
Amen.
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 Basi tuweze kusimama.
Let's all stand up, please.
Tulikuwa tukizungumza habari kwa sababu ya maombi.
We are talking about prayer.
Wewe unajua mwenyewe jinsi wewe usiendako na Mungu anakuwa katika hali ya maombi.
You know